Brother Nassib, Pacman, na kuheshimu bro, lakini tarehe 29 brother utapigwa knockout hata kama raundi ya 8 utakaa bro, no pain no gain. Yani utoboi bro. Yani siku hiyo ndo utanipa, yani wewe siku hiyo ndo nenda kuweka heshima yangu Tanzania, na siku hiyo ndo nakuja kuchukua kijiti kwako naweza kuendeleza maisha yangu mengine mbele.
Umejiandaa vizuri?
Nimejiandaa vizuri bro.
Unaweza kumiliki speed?
Naweza kumiliki speed yako kila kitu.
Unaweza kumiliki tumbo?
Yes.
Nikuahidi kabisa mdogo wangu.
Yeah.
Mimi nimependa ujasiri wako, nimependa unavyotaka kujifunza.
Ndio. Yeah.
Bongo wengi wanakimbia kimbia hapa.
Ndio.
Huwaga mimi nacheza nje sana.
Yeah.
Ile ninakuahidi, kwa kuwa unataka kujifunza, mimi nitakufundisha na nitakuelekeza boxing inavyochezwa.
Yeah. Asante sana bro kwa hilo, hivyo vitu unaniambia ni vitu vizuri sana. Lakini brother, siku hiyo no pain no gain, siku hiyo yani utoboi. Yani tamba pande zako afu pande zangu mimi utambi brother. Oya bro, nakupiga.
Mimi siogopi kupigwa.
Nimechukua taji la King of the Ring. Ushaona?
Umechukua kwa nani?
Sijapoteza.
Umechukua kwa nani?
Wewe unajua maboxer wanaokutana nao brother.
Umechukua kwa nani? Nataka unitajie.
Wewe unajua maboxer wanaopiga mimi nimewapiga bro. Wewe unajua uwezo wangu brother.
Hamna, sio kweli. Sio kweli.
Unatambua kabisa. Mimi natambua uwezo wako na mimi natambua uwezo wangu bro.
Kikubwa tarehe 29 sinafika.
Yes, tuombe Mungu inshallah.